Turudi kwenye matumizi ya baiskeli. Baiskeli ni usafiri ambao ni miongoni mwa usafiri, lakini pia unapoendesha baiskeli unapata kujenga mwili kupitia mazoezi. Tusiendekeze matumizi ya magari, mapikipiki na nini, turudi kwenye baiskeli. Kwa mfano siku ya leo nimetumia dakika chache tu, masaa machache kutoka Kasulu na hivi niko Buhigwe, na wasiupuuze na wasituchukulie poa waendesha baiskeli kwamba tumefuria. Hapana, hatujafuria, ni sehemu ya usafiri, na mimi na usadiki miongoni mwa usafiri salama kabisa ni baiskeli. Kwanza mchakato wa kuendesha baiskeli nikawaza sana, kwa sababu huwa natembea safari ndefu sana. Nikiwa na baiskeli za kawaida napata wakati mgumu kubeba mizigo yangu, ikiwa ni pamoja na matenti, magodoro, majiko ya kupikia, lakini na makompyuta na nini. Nikakaa nikawaza, kwa nini nisitengeneze baiskeli ambayo itanisaidia kubeba mizigo mingi katika safari zangu. Kwa mfano mwaka jana Desemba nilikuwa na safari ndefu ya kutoka Kigoma kwenda Ikulu ya Rais Dodoma Chamwino. Safari ile ilitumia muda mwingi sana kwa sababu sikuwa na ubunifu wa baskeli kama hii. Nilikuwa na baskeli ya kawaida, utasimama utafunga mizigo tena imelegea, ule wote ni upotevu wa muda kwenye safari ya baskeli. Lakini nikiwa na baskeli hii nitafunga mizigo yangu vizuri, nitaweka hema hapa juu, hakutakuwa na muda tena wa kupoteza kwa ajili ya kufunga vizuri mizigo. Kwa hiyo na baskeli hii mwakani itatumika kwenye program nyingine kabisa kubwa ya baiskeli ambayo nitatembea Tanzania nzima, mikoa 26 ya Tanzania bara kwa muda wa siku zisizopungua nadhani 40 tu.
Neno la mwisho kuambia.
Mimi kama mwendesha baiskeli ningewaambia tu watazamaji wa channel yetu kwamba na wananchi wote wa Tanzania na Kigoma kwa ujumla kwamba turudi kwenye matumizi ya baiskeli. Baiskeli ni usafiri ambao ni miongoni mwa usafiri, lakini pia unapoendesha baiskeli unapata kujenga mwili kupitia mazoezi. Tusiendekeze matumizi ya magari, mapikipiki na nini, turudi kwenye baiskeli. Kwa mfano siku ya leo nimetumia dakika chache tu, masaa machache kutoka Kasulu na hivi niko Buhigwe naelekea Mnanila, na nina uhakika mapema tu nitakuwa nimesharudi Kigoma. Kwa hiyo watazamaji wote wa channel yetu hii hapa waendelee kutumia usafiri wa baiskeli na wasiupuuze na wasituchukulie poa waendesha baiskeli kwamba tumefuria. Hapana, hatujafuria, ni sehemu ya usafiri, na mimi na usadiki miongoni mwa usafiri salama kabisa ni baiskeli. Unapozungumzia ajali, hata ndege zinapata ajali, magari, pikipiki, baiskeli, siwezi kukwepa mpaka sasa. Sijawahi kupata ajali ya baiskeli. Baiskeli ni kuzingatia sheria zile zile za waendesha vyombo vya moto na kanuni zinazotuongoza barabarani ni zile zile za anazozitumia dereva wa pikipiki, ni zile zile anazozitumia dereva wa gari. Ndio maana unaona tumejidhatiti, helmet tumevaa, kofia tumevaa, viatu tumevaa, gadi tumevaa, lakini kwenye mabegi haya kuna reflector ya kuchaji na reflector ya kawaida ambayo muda ukinitupa usiku lazima nivae reflector ili watumiaji wenzangu wa barabara waweze kuniona. Kwa hiyo hakuna namna ya kukwepa sheria za barabarani, iwe unatumia chombo cha moto, uwe unatumia baiskeli. Kanuni zetu ni zile zile na tutakuwa salama endapo tutasimamia kanuni na taratibu za utumiaji wa vyombo vya usafiri barabarani.
Kweli kabisa. Vipi mvua ikinyesha hakuna mwamvuli?
Yes, tuna tenti ndani hapa, tuna miamvuli ya kupuliza. Mvua ikinyesha tunatenga, tunatengeneza nyumba ya muda. Baada ya mvua kukamilika, ikikatika, tunaendelea na safari.
Hiyo vitu nani kufundisha, mbona kama vya kiscout?
Hata usijali, hapana. Tunatumia sana mitandao, tunajifunza sana vitu, tunajifunza vitu vingi sana kwa kupitia mitandao na akaunti mbalimbali za watu ambao wameshawahi kufanya vitu kama hivi. Yes.
Basi mimi nakushukuru sana.
Tuko pamoja, asante sana.
Basi na huu ndio mwisho wa interview na kiongozi wetu Mwalimu Gaddafi.